Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Kristo. Mimi naitwa Apostle Rose Kalemera Safari. Ni apostle na mchungaji kiongozi katika kanisa la Christian Powerhouse lililoko chini ya makanisa ya Golan Churches Tanzania. Ninafurahi sana kuwa na wewe jioni hii ya leo, na kama ambavyo siku zote huwa nafurahi sana, kama nilivyowahi kusema pale mwanzo, ni kwamba nilivyotaka kuanza kuingia mitandaoni, kuanza kuhubiri, nikaanza kusema mbona wako watu wengi sana wanahubiri mitandaoni, watu inawezekana hata kwanza wamechoka kusikiliza. Lakini Bwana Yesu alisema na mimi kwamba watu wana kiu, wana kiu ya kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo hii ikanitia nguvu sana, ndio leo niko hapa naendelea kusema na wewe kwa habari ya uzima wa Kristo. Leo nataka kuongea na vijana kwa habari ya amani ya Kristo ndani ya kijana. Katika safari yangu ya utumishi miaka zaidi ya 20 nimehudumia vijana sana, na ninamshukuru Mungu, vijana wengi sana wamepita mikononi mwangu wakaokoka, wakamtumikia Mungu. Wengine sasa hivi ni mabosi katika maofisi wakubwa sana, wengine wanaingia Ikulu na kutoka, wengine wako wanahubiri katika makanisa makubwa nje ya nchi na Tanzania. Juzi juzi nilikutana naye mmoja akaniambia mimi ni askofu nina makanisa 80 na. Kwa hiyo nimekutana sana na vijana. Kwa hiyo kwa kiasi fulani ninao ufahamu wa kijana, na ninao ufahamu wa kijana ambaye ana mwelekeo unaoenda sawa na kijana ambaye namuona huyu anahitaji msaada. Sasa leo ninataka kuongea na vijana ambao wana mwelekeo mzuri, kwa sababu nataka kutoa msaada kutoka kwa Kristo. Vijana wengi ninaoongea nao kipindi hiki, unakuta ni vijana wanakuwa, anakuja kijana amechanganyikiwa. Au yeye mwenyewe anajielewa kwamba amechanganyikiwa au hata hajielewi. Kwa hiyo unakuta analaumu sana watu, anamlaumu babake, anamlaumu shangazi yake, anamlaumu mama yake, analaumu kazini anakofanyia kazi, analaumu vitu vingi sana. Hana amani. Ndio maana nikasema siku ya leo nataka kuzungumzia kwa habari ya amani ya Kristo katika vijana. Sasa neno la Mungu linasema katika Yohana 14 mstari wa 27, nasema amani na wapeni, amani na waachieni. Bwana Yesu anawaambia mitume wake, na akasema amani ninayowaachia mimi sio ile ambayo inapatikana katika dunia au ile mnayoifahamu nyinyi katika dunia. Kuna amani ya mtu kunywa pombe akalewa akajisikia na amani sana. Kuna amani ya mtu kwenda akazini akapata wasichana wazuri sana akastarehe akaona ni amani sana. Kuna amani ya kwenda kutapeli watu akapata pesa nyingi ukawa na amani nyingi sana. Sasa amani anayozungumzia Bwana Yesu siku ya leo ni amani ambayo anasema sio kama ambavyo ulimwengu unavyoifahamu. Iko amani ya ndani kabisa ambayo mwanadamu anapata kutoka kwa Mungu. Biblia inasema Yesu Kristo kwa Kiingereza ni custodian of peace, of wisdom. Yaani ni mwekezaji wa hekima. Yaani ndani ya Kristo hekima zote zinapatikana ndani yake. Lakini katika yeye amejaza hekima. Sasa anayefanya kazi ya kuzitoa hekima hiyo ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninataka kukwambia kijana leo kwamba ipo hekima ambayo imejazwa ndani ya Kristo, lakini Roho Mtakatifu ndiyo aitoayo kwako, na hekima hiyo ndio inaenda kukupa amani. Leo utakaposikia neno hili hutatoka kama ulivyoanza kulisikiliza. Sasa kijana, kama unajisikia huna amani, unajisikia kulaumu tu wazazi wako, unajisikia mambo hayaendi, unajisikia rafiki zako, yani uko katika hali ambayo sio nzuri. Kitu cha kwanza moja kwa moja ni kujikomiti kwa Kristo. Kwa sababu unazungumza, mimi ni mtumishi, kwa hiyo nazungumza habari ya Ukristo. Kitu cha kwanza ni kujitoa kwa Kristo mia moja, mia moja percent. Mtafute Kristo. Ukishamtafuta Kristo, hatua ya pili ni kumtafuta Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakufundisha. Yaani ndani ya Roho Mtakatifu kuna kisima kisichokauka cha furaha, Na sio cha furaha kwamba furaha, cha njia, kukupatia njia ya kutafuta kile ambacho moyo wako ndani. Unapokosa furaha ni kwamba kuna kitu ndani yako ambacho Mungu alikiweka ndani yako hujakigundua na hujakifanyia kazi. Sasa katika historia ya kibiblia ni kwamba huwa napenda sana kuzungumzia kwa habari ya Daudi. Tukisoma katika kitabu cha Samuel sura ya 23 mstari wa 8 mpaka 38, Biblia inazungumzia habari ya mashujaa wa Daudi. Lakini kabla ya mashujaa wa Daudi, Samuel wa kwanza sura ya 22 mstari wa kwanza kuendelea, Biblia inaonyesha kwamba Daudi alikuwa anateseka kama huyu kijana ninayemzungumzia hapa. Kama ni wewe kijana, uko katika mateso, uko katika kujisikia huna amani, uko katika kusikia tu mambo tu yanakuchanganya, haijalishi unaishi maisha, unaweza ukawa labda wazazi wako wana pesa, unaweza kuwa unafanya biashara unapata pesa, lakini unasikia huna amani, au unaweza ukawa huna, ndicho kinachokukosesha amani. Vyovyote vile, unaweza kuwa una mpenzi wako amekuumiza sana. Sasa Daudi katika Biblia inasema kwamba alienda akateswa na Sauli, alikuwa anamfuatilia kama hiyo roho ambayo inakufuatilia wewe ya kukosa amani. Akakosa amani miaka hadi miaka. Sauli anamtafuta kumuua. Sauli ni mfalme, alikuwa na wivu naye kwa sababu anaona kwamba huyu Daudi atakuja kuwa mfalme kama yeye. Sasa anatafuta kumuua. Kwa hiyo Daudi akawa anahangaika kutaka kuiponya roho yake, anakimbia, anatoka hapa, anakwenda pale, mpaka ilifika wakati fulani Daudi akajifanya kichaa. Akajifanya kama amepoteza ufahamu, akawa anapiga makelele, anakula vitu sokoni, ili mradi Sauli amwache. Na ndivyo kinachowapata vijana pale unapoona labda kijana anaingia hata kwenye madawa ya kulevya, kusudi tu akili yake ajifanye kama ajipotezee ufahamu. Sasa lakini ikafika mahala Daudi akaanza kumtafuta Roho Mtakatifu. Akasarenda, akajitoa kwa Roho Mtakatifu. Akasema, ninahitaji uongozi wako katika haya mateso ninayoyapata. Mimi sikujichagua kuwa mfalme, lakini mateso haya ninayofuatiliwa, unaweza kuwa unafuatiliwa na mapepo, unaweza kuwa unafuatiliwa na wachawi, unaweza kufuatiliwa na kitu chochote. Anasema mimi sikujitoa kuzaliwa katika familia hii, au mimi sikujitoa katika kufanya kazi katika kampuni hii, lakini ni kwamba Mungu alipenda niwe hapa, lakini angalia ninavyoteseka. Basi Daudi akamlilia Mungu. Alivyomulilia Mungu, Mungu akamuonesha, akamfanyisha kitu cha ajabu ambacho sio cha kawaida. Daudi akatia nguvu ndani ya Daudi kukimbia na kwenda kujificha ndani ya pango linaitwa Adulam, pango la Adulam. Alivyoingia mle, yapo anamkimbia tu Sauli. Sasa akaingia ndani ya pango. Labda mtu angefikiria kwamba kama anasema Mungu ndio amekusaidia kwenda kule, usingeenda kwenye pango, labda angekupeleka ikulu au kwenye hoteli kubwa. Hapana, Mungu alimuelekeza aende kwenye pango akajifiche. Sasa alipofika mle, Biblia inasema wakamfuata vijana waliokuwa na madeni, wenye uchungu. Ndivyo neno linavyosema katika Samueli wa kwanza sura ya 22 mstari wa kwanza kuendelea. Vijana wenye madeni, mpaka na wazee wenye madeni, wenye shida, wenye dhiki, wenye tabu, ambao akili zao haziko sawa, wasiokuwa na amani, wenye maroho ya uchungu na maumivu, ndio grupu lililomfuata Daudi katika pango la Adulam. Lakini kwa sababu alikuwa amemlilia Roho Mtakatifu amsaidie, ile ikawa ni njia mojawapo. Ili grupu la hawa watu hawana nguo za kuvaa, wana madeni, wanatafutwa na polisi, wanatafutwa na wazazi, wanakataliwa mashuleni, wamefanya nini, biashara wamefukuzwa, hawana mtaji, ndio waliomkimbilia Daudi. Lakini Biblia inatuambia baada ya miaka michache tu Daudi aliwafundisha, aliweza kukaa nao hapa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, aliwafundisha. Ndio tunakuja kuona baada ya miaka michache sana wakajitokeza, ndio wanaoitwa mashujaa wa Daudi. Ukisoma katika Biblia ya Samueli 23 mstari wa 8 kuendelea, unaambiwa mashujaa wa Daudi wakina Elieza, Shama, Abishai, ambao wanaeleza mambo makubwa. Sina muda wa kukueleza mambo, lakini walifanya mambo makubwa. Wao ndio walioinua taifa la Israeli kwa kipindi kile. Wao ndio waliotembea katika vita na Daudi, ndio walioweza kuteka miji, ndio walioweza kuwafukuza maadui, ndio walioweza kufanya mambo makubwa, ndio walioleta utajiri katika Israeli. Hao waliokuwa na machungu na shida na tabu, Daudi kupitia Roho Mtakatifu Aliweza kukaa nao akawafundisha. Sasa nataka kusema na wewe kijana kwa habari ya Roho Mtakatifu, kama Daudi alivyofanya. Hebu siku ya leo nenda mbele ya Roho Mtakatifu, mwambie ninakuhitaji unisaidie katika haya, katika hii hali ninayojisikia. Nimesikia kwamba Yesu Kristo ndio mwekezaji wa hekima, lakini wewe ndio unayenifundisha na utakayenielekeza kuitumia hii hekima nikatoka katika hii hali. Sasa Roho Mtakatifu atakupokea. Hapokei watu ambao wako 100% wako vizuri sana, hapana. Anachukua hao hao ambao kama tunavyosema waliokuwa na machungu, wenye madeni, wenye walioishiwa, waliochanganyikiwa. Ataanza kukutengeneza kwa sababu wewe tu umejitoa. Na ndani ya Roho Mtakatifu kuna urithi wa thamani ya hali ya juu sana, kama anavyosema wa hekima. Atakuelekeza hatua moja hadi hatua nyingine. Na jambo gani ambalo utaanza nalo? Ataanza kukueleza na kukufundisha kusudi uliloitiwa hapa duniani. Biblia inasema ya Kiingereza, hasa ya Kiingereza, tafsiri ya Kiingereza, kwamba watu wasiokuwa na maono, mtu asiyekuwa na maono ni mtu ambaye amepotea. Taifa lisiyokuwa na maono ni taifa lililopotea. Mimi napenda hapa Tanzania unakuta vijana hata wanaoendesha pikipiki wana umoja wao, wana viongozi wenye maono. Vijana mbalimbali sehemu mbalimbali, alitufundisha Mwalimu Nyerere na analiweka misingi mizuri watu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ukitaka kutoka katika matatizo, ukishajiachilia kwa Roho Mtakatifu, anza kuomba Mungu akuelekeze maono yako ni nini. Uliumbwa hapa duniani kufanya nini? Ni kitu gani ambacho Mungu alikuumba hapa duniani ufanye? Na katika vitu ambavyo Mungu kusudi lako hapa duniani, maono ambayo Mungu amekuumbia hapa duniani, kitu kikubwa sana cha kwanza huwa sio pesa. Ni kitu ambacho Mungu atakutumia wewe kuthaminisha maisha ya wengine. Na nataka kukuambia kijana, kama ukianza kumwomba Mungu akupe maono, akufundishe, akuambie kusudi gani alikuleta hapa duniani, ukaanza, ataanza hatua ndogo ndogo, hatua ndogo ndogo, hatua ndogo ndogo. Sio lazima uwe wote ni waimbaji. Unaweza ukawa ni mfanyabiashara, kumbe maono yako wewe ni kufanya ile biashara kusudi uweze hata kusaidia watu, kusaidia kazi ya Mungu. Wanaita kingdom financiers. Unaweza ukawa ni mama umeitwa wewe kama mama kuweka hekima katika vijana. Kila mmoja, kila mtu, hata mwalimu ameitwa katika walimu ajenge, afundishe watu watakao kuja kuwa marais. Kama ni daktari, anaweza kuwa amekuita, unaweza ukaingia kwenye udaktari kumbe sio Mungu hajakuitia huko. Unaweza ukaingia kwenye kazi fulani wewe ukafikiria ndio wito, kumbe sio wito wako, sio kusudi, it's not your vision, it's not the purpose, sio kusudi ambalo Mungu alikuitia hapa duniani. Utapata shida sana, na ndio utakuta huna haja, huna hamu ya, huna furaha. Lakini utakapoingia katika ile kusudi Mungu aliyokuitia, atakupeleka sasa Roho Mtakatifu hatua hadi hatua. Atachukua karama uliokuwa nayo yote, ndogo tu ulionayo karama, ule ustadi ulionao ulioumbiwa na Mungu ndani yako, sio kwa sababu umesoma shule sana, hapana. Kile ulichokuwa nacho alichokuambia, atakichukua hicho, atakithamanisha, atakiongezea thamani na atakitumia hicho kitu akufanye utokeze uwe kama Daudi. Sasa utokeze uwe mtu mkubwa, alafu katika maisha yako utakuwa ni mtu ambaye umejisikia amani, mtu unajisikia utoshelevu, na usisahau kusamehe. Maana vijana ambao mimi nimekutana nao hawana amani kwa sababu wana visa na watu mbalimbali, kama nilivyosema pale, wazazi, nani nani. Kwa hiyo hatua ya kwanza unapoingia katika Roho Mtakatifu akusaidie ujue kusudi lako, anza kwa kusamehe. Anza kwa kuanza kushukuru Mungu kwa kile kidogo ulicho nacho, hata kile kidogo. Shukrani humfanya Mungu aendelee kukupa zaidi na zaidi. Lakini mwisho ndio nasema kwamba simama katika kusudi lako, utende jambo, kitu chochote utakachoona kwamba ni kusudi, ni kile utakachokifanya kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Moja kwa moja hicho katika kuwasaidia wengine, baraka za Mungu, neema za Mungu ziko ndani ya hilo jambo, liko ndani ya hilo jambo. Utajiri, jina kubwa, haijalishi hujasoma shule hata kidogo. Na sijasema msiende shule, soma shule tena kwa bidii kweli kweli. Biblia inasema mtafute elimu, Tena mtafute kwa bidii. Lakini nasema kama imetokea bahati mbaya kusoma shule, haijalishi kama hujasoma shule, kile Mungu atakitumia kile ulicho nacho atakupandisha nacho. Kama hawa tunaosema walienda kumfuata Daudi wakiwa na mioyo ya chungu, wenye madeni, wana uchungu, wana hasira, hawana amani, lakini baadaye walijitokeza mpaka leo wameandikwa katika vitabu vya historia za mashujaa wa Israeli. Ndio waliotengeneza taifa la Israeli mpaka sasa hivi tunalijua kwamba ni taifa mojawapo kubwa sana duniani lenye wasomi, lenye uvumbuzi wa kila aina. Nitamalizia na Efeso 2:10 ambayo neno la Mungu linasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo kusudi tutende matendo mema ambayo toka awali Mungu alitutengeneza tuenende nayo. Sisi ni kazi ya Mungu. Ukishajua kwamba wewe ni kazi ya Mungu, itakuwa rahisi sana kumsikiliza Roho Mtakatifu, kumsikiliza Bwana Yesu akuelekeze. Lakini kama ndani yako hujajua kwamba wewe ni mali ya Kristo, basi utakuwa saa zote unaenda mbali na yeye. Kwa hiyo anza kujua kwamba sisi tulitengenezwa ndani ya Kristo, tu mali yake, na kitu kimoja alichotuumbia ni kwamba tutende matendo mema ambayo Mungu anataka hayo matendo mema yasaidie watu wake. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Ninataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru na kutukuza. Ninasema asante, e Mfalme wa amani, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye nguvu. Asante kwa ajili ya kijana yule, asante kwa ajili ya dada yule, asante Baba kwa ajili ya familia ile ambayo kuanzia leo, kwa sababu wamesikia neno lako. Ulisema e Bwana Yesu kwamba unaenda kuachilia amani ndani ya mioyo ya watu wako, na sio katika njia ambazo wao wanazitegemea. Ziko njia ambazo zimetoka kwako Roho Mtakatifu. Ninaomba saa hii sasa ukamguse huyo kijana aliyekuwa amekata tamaa. Geuza moyo wake e Bwana, maana uwezo ulionao hauwezi kulindwa au kuhesabiwa na mtu yeyote au kuzuiwa. Ukinyosha mkono hakuna anayeweza kuuliza unafanya nini. Mguse kijana yule, achilia amani ndani ya moyo wake, akapate kuanza kuanzia leo kuitia jina lako e Bwana, nawe najua utaenda kujibu, ukapate kumjulisha kusudi, maono uliyomuumbia hapa duniani akatende, na Baba ukamwinue, na siku moja akasimame mbele zako Bwana akitoa hesabu ya kwamba amefanya kile ulichomwitia. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, na ninamkabidhi mikononi mwako. Amina. Mimi napatikana Christian Power House kama nilivyosema, iko kibanda cha mkaa Mbezi Luis. Tuko karibu na kiwanda cha matofali. Karibu sana sana, tuko pale Jumatano, Jumapili na Ijumaa kuanzia saa 4. Jumapili ni saa 4, Ijumaa na Jumatano ni kuanzia saa 10:30. Karibu sana, utakutana na matendo makubwa ya Mungu. Wewe unaumwa, wewe unafanya nini, utapona, hautarudi kama ulivyoingia. Walete wagonjwa wenye shida na tabu, na Mungu atawafungua na kuwaponya. Amina.